Baada ya Wakenya kuandaa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka wa 2024, Rais William Ruto kwa mara ya kwanza alitoka katika ikulu ya Nairobi ili kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Pefa, eneo la Lolgorian, kaunti ya Narok. Rais Ruto akitumia nafasi hiyo kuwahimiza Wakenya kujiepusha na vurugu jinsi ilivyoshuhudiwa wakati wa maandamano na badala yake kukumbatia njia za amani za kutatua matatizo yanayowakumba.
Confident that because of God's grace, this country, I am sure this nation is going to change. Because we are taking the right steps, we are moving in the right direction, we have taken the right trajectory, and we are going to make sure that this nation becomes a great nation called Kenya.
Rais Ruto amewahimiza Wakenya kudumisha amani, akisema kuwa vurugu imepelekea Wakenya kupoteza maisha yao, huku mali ya umma na biashara za Wakenya kuharibiwa.
Ya Kenya itabadilika. I promise you. Na msikuwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya, kwa sababu Kenya hii imekwamishwa siku nyingi kwa sababu ya sisi kukosa kuamua yale mambo ambayo yatakayobadilisha Kenya yetu.
Na amani ndio kitu muhimu katika dunia hii, na ndio tunaomba tuendelee kuishi pamoja kwa amani.
Wakati huo huo, Rais amesema taifa la Kenya lina nafasi bora zaidi ya kukabilika iwapo Wakenya wataungana pamoja na kukabiliana na changamoto zinazoikumba taifa.
Kenya wote tuombee taifa letu la Kenya, tuweke amani katika taifa letu la Kenya, tusikubali fujo, tusikubali uharibifu wa mali, tusikubali maisha ipotee. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Zile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutazitatua.
Rais ameonyesha imani yake kwamba taifa la Kenya liko kwenye njia sahihi, akibainisha mafanikio makubwa yameafikiwa tangu utawala wake kuingia afisini.
Tumeteremsha chini. Mambo ya unga imekuja chini. Mambo ya dola ilikuwa imefika 160, imefika 128. Mambo ya interest rates ilikuwa imepanda, imeteremka chini. Watalii sasa ndio wameongezeka, wamefika 2.7 million. Saa hizi tuko na mpango ya electrification ya Kenya mzima, karibu watu 300,000. Hiyo neema Mungu ametubarikia, na Kenya hii tunazidi na kuibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo.
Rais amewahakikishia Wakenya kuwa atafanya maamuzi yanayohitajika kuipeleka taifa hili mbele, akisisitiza kuwa Kenya imekwama kwa miongo kadhaa kutokana na kutokuwa na maamuzi ya viongozi wa awali. Mary Kyalo, Undugu TV.